Kijana mmoja nchini Uganda ambaye pia ni TikToker mwenye umri wa miaka 24 anayefahamika kwa jina la Edward Awebwa amehukumiwa na mahakama moja iliyopo Entebbe nchini Uganda kwa kosa la kuchapisha video fupi kwenye akaunti yake ya TikTok ikimtusi na kumkashifu Rais wa Uganda Yoweri Museveni, mke wa Rais Janet Museveni na mtoto wao Jenerali Muhoozi Kainerugaba. Katika video hiyo, Awebwa amesikika akitoa matamshi ya kikabila na kutumia lugha chafu ambayo ilivuruga amani ya familia ya Rais Museveni, huku nyaraka za mahakama zikionyesha kuwa Awebwa alitenda makosa hayo kati ya Februari na Machi 2024, ambapo alifikishwa mbele ya mahakama Jumatano ya Juni 10, 2024 na kukiri mashtaka ya matamshi ya chuki. Hakimu Mkuu Mfawizi Stella Malisi Amabilisi akitoa uamuzi huo amesisitiza kuwa kiwango cha juu cha heshima na utu kinapaswa kutolewa kwa rais, mke wa rais na mtoto wao, na kwamba mahakama ina wajibu wa kuhakikisha makosa ya aina hiyo yanadhibitiwa. Awebwa ameshtakiwa chini ya sheria ya matumizi mabaya ya kompyuta na kupelekwa gereza la juu la Kigo nchini humo kutumikia kifungo chake. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Online TV.